Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba mamlaka ya usimamizi wa mazingira nchini NEMA imeamuru kufungwa mara moja kwa eneo la ujenzi lililo katika barabara ya Likoni, eneo la Kilimani jijini Nairobi. Kusitishwa kwa mradi huo wa ujenzi wa nyumba, vyumba vya makazi vya mamilioni ya pesa kunafuatia malalamiko mengi kutoka kwa wakazi wa karibu. Katika agizo lililotolewa Jumatano, NEMA ilitangaza kwamba itafanya ukaguzi wa haraka katika eneo hilo ili kuainisha hatua za marekebisho zitakazochukuliwa ili kulinda mazingira na afya ya umma. Ben Kirui anaarifu.
Siku chache kabla ya mamlaka ya usimamizi wa mazingira nchini NEMA kusitisha shughuli za ujenzi katika barabara ya Likoni, eneo la Kilimani jijini Nairobi, kampuni inayosimamia mradi huo Alina Valley ilikuwa katika harakati za kukimbiza ujenzi. Hata hivyo, shughuli hizo zilikatizwa ghafla kufuatia kilio cha umma na malalamiko mengi kutoka kwa wakazi kuhusu madai ya uvunjaji wa kanuni za ujenzi.
We have complained to all the government agencies there is to complain about. In 2023, against our complaints, NEMA gave them a license. NEMA gave them a license to build 15 floors.
Kelele kwenye eneo la ujenzi ziliripotiwa kuvuka kiwango cha desibeli 102, takriban maradufu ya kiwango cha juu kinachoruhusiwa cha desibeli 60 kwa maeneo ya ujenzi. Hata hivyo, Alina Valley ilipuuza madai hayo.
We complained to NEMA. We tell NEMA, come and measure the noise levels in this place. We cannot work, we cannot live, we cannot think. NEMA has never come.
Many people work from home. I do work from home sometimes. And we can't have this.
Wakazi wanadai kuwa wameripoti uvunjaji wa kanuni mara kadhaa kwa taasisi husika ikiwemo serikali ya kaunti, lakini bila mafanikio.
I'm requesting that you visit planning.
Afisa mkuu anayesimamia mazingira Geoffrey Mosiria alikanusha kupokea malalamiko rasmi.
We shall be doing now an operation working closely with NEMA and National Police Service to arrest all those culprits who are found violating the law.
Wasiwasi mwingine mkubwa uliotolewa na wakazi ni utoaji wa kemikali zenye sumu.
There's that hideous smell. I don't know what it is, that smell, and it's like, it really affects us. Like right now, I've got a really bad sore throat. It's affecting me. I feel like I'm so lethargic at the moment. I'm just trying to keep my little one has already got sick this week. My husband too as well.
Utafiti uliofanywa na idara ya usalama na afya kutathmini ubora wa hewa haukupata ushahidi wa kiwango cha juu cha uchafuzi wakati wa uchunguzi. Utafiti huo uliofanywa na ripoti kutolewa tarehe 9 Januari mwaka huu ulipima gesi kuu za uchafuzi zikiwemo gesi ya salfuri na gesi ya nitrojeni. Hata hivyo, ripoti hiyo ilionyesha kwamba gesi ya salfuri ni hatari zaidi, ikibainisha uwezo wake wa kusababisha muwasho wa macho, matatizo ya kupumua, kikohozi na kubana kwa kifua. Katika majibu ya kurasa 648, Alina Valley ilipinga madai hayo, ikinukuu tathmini ya ubora wa hewa iliyopata viwango vya uchafuzi ndani ya mipaka inayoruhusiwa. Kampuni hiyo kupitia wakili wake ilihakikisha kuwa inaendelea kujitahidi kudumisha viwango vya juu vya usafi na kupunguza uchafuzi. Licha ya hakikisho hilo, NEMA imeamuru kufungwa mara moja kwa eneo la ujenzi, ikitaja haja ya kushughulikia malalamiko ya wakazi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.